Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Nakuja. Haya kijana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, unaweza ukakaa. Unaweza ukaketi. Keti hapo. Karibu sana kijana wangu.
Asante sana dokta.
Hapa lazima ukiingia, lazima kuna vitu natakiwa utengenezewe kwanza.
Sasa
Ulikotoka huko kuna usalama?
uko salama upo, uko salama upo.
Karibu.
Mtaalamu, mimi ujio wangu hapa kwako. Kiukweli nina mateso makubwa sana, yamechukua muda mwingi sijapatia ufumbuzi. Ila leo nimekaa nimewaza nikaona nikuje kwako hapa. Unaweza ukanipa tiba mbadala ambayo ya mateso nilionayo. Mtaalamu, kijana wako hapa nina shida ambayo inanisibu kila wakati.
Shida gani wewe sema, hata usiogope kijana.
Ndio maana nimekuja kwako hapa. Nimejaribu kuifanyia ufafanuzi na ufumbuzi, nimekosa. Nikaona jibu kamili ni kuja kwako mtaalamu. Uko mtaani. Sister, dada, samahani mara moja. Sorry, naomba nikucheleweshe kidogo hata dakika mbili. Mambo mzima?
Bila samahani. Poa. Mzima.
Da, sorry kwa kuchelewesha. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Wow. Una jina zuri kama wewe mwenyewe yani Angel. Sasa Angel, dhumuni la kukusimamisha hapa, singependa nikucheleweshe sana. Kiukweli ningeomba nikupe kitu ambacho kimefanya nikusimamishe. Jua Angel ni mzuri sana. Na uzuri wako ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nikusimamishe hapa. Kama unavyojua mwanaume na mwanamke wanapokutana kuna mambo mengi sana. Kiukweli niko single na usingle wangu mimi unanipelekea nipate mke sasa. Nishakuwa mtu mzima kama unavyoniona. Kifupi nimetokea kukupenda Angel. Yaani tokea unakatiza hapa nimeona kabisa unastahili kabisa kuwa mke wangu. Kwa ningependa unipe nafasi niwe kama mumeo. Naamini utaenjoy, nitakuwa tayari kufanya jambo lolote ambalo unatakiwa ufanyiwe. Yaani nalifanya hata ukiwa unahitaji kwa muda huu nikufanyie kitu gani, niko tayari Angel. Naomba unipokee.
Hivi wewe kaka, nijua umenitia kitu cha muhimu sana, labda ambacho kitakuja kunisaidia katika maisha yangu. Kumbe ndo unanitia kwa upumbavu wako.
Hili jambo linakupa msaada wako katika maisha yako, kwa sababu mimi lengo langu ni zuri kuishi na wewe. Kwa sababu unapokuwa na mume kwanza ni sifa moja nzuri sana. Jua mwanamke akiwa anazugazuga pasipo mume anapoteza uhalisia wake na anapoteza heshima yake.
Nimekwambia mimi nina shida na mume. Eh? Nimekwambia mimi nina shida ya mume.
Sikiliza Angel, sipendi kuchezea hisia zako, sipendi kuchezea mwili wako. Yaani niko tayari kufanya lolote unalotaka wewe. Yaani hata sasa hivi ukisema nikupeleke shopping, niko tayari.
Umemaliza?
Bado sijamaliza. Yaani mwisho wa safari yangu nataka mwafaka kutoka kwako. Si unajua binti nzuri.
Eh. Hivi wewe, kwa kila mwanamke unaye ukimuona tu umempenda.
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Nimeshakutana na wanawake wengi huko leo, wengi sana. Lakini mpaka nimekusimamisha wewe ni chaguo la moyo.
hivi Wewe kaka, nimekwambia mimi nataka hizo barua. Hizo barua umeshindwa kuzipeleka posta kule ukaombe kazi. Eh?
Sikia Angel nikwambie.
Tena ukome. Ukome na siku nyingine usirudie, sawa?
Angoja samahani kidogo. Unajua ni kweli unachokisema uko sahihi, lakini kumbuka kwamba sio kila mwanaume anayekuja na kutamkia na kupenda na kupenda kweli. Na upendo wangu mimi kwako wewe sio kwamba nakuigizia. Yaani hapa nilipo nimekupenda kweli, ninahitaji kuwa na wewe. Sio kwa kuwa tumekutana labda ukanihisi labda wale wale tu ambao wanawataka binti wa watu wawachezee.
Sasa kaka, nimeshachoka na maneno yako, umesikia? Na hapa sina muda wa kusema unisimamishe au unipotezee muda hapa, sitaki. Sitaki wewe upendo wa kweli, sitaki wewe upendo wa uongo, sitaki hizo barua zako, sitaki nini? Tena ukome kunifuatilia, umesikia? Nimekwambia tena ukome, ukome na usirudie kunifuatilia.
Sasa yote yanatoka wapi Angel wewe?
Wewe nimeshakwambia sikutaki, sikutaki.
Sikiliza, mimi nimekupenda kwa dhati. Haina haja.
Yaani ukome kunifuatilia, na siku nyingine ukiniona uniogope kama kituo cha polisi.
Matusi ndo majibu yangu, kusukumwa na midharau ndo kitu ambacho naambulia. Sasa nimekuja kwako mtaalamu, nataka unirahisishie hili jambo kwako wewe ili kwangu lije kuwa jepesi nitakapoenda kumapproach mtu iwe kazi rahisi.
Akukubalie.
Namna hiyo mtaalamu.
Hiyo ni kazi ndogo sana.
Asante, asante.
Hapa ndo umefika. Na wameshakuja vijana kama wewe, wewe sio wa kwanza.
Kwa hiyo kumbe ushawasaidia wengi
Wapo wengi sana kwenye hichi kijiji.
sio peke yangu kumbe ndio.
Sio peke yako, na hiyo dawa ilibaki chache sana.
Si.
Naona mwezi ujao mimi nitaenda kufata nyingine kabisa.
Nashukuru sana. Yaani kabla haijaisha ningependa unifanyie mimi hiyo dawa ile baki.
Haina shida. Hii dawa nitakupa, lakini ipo ya 25,000 na ipo nyingine ya 50,000.
Mtaalamu, hiyo wewe nimalizie mimi kwa gharama yoyote mimi nitakupa mtaalamu. Nimalizie nikae namna.
Sawa kijana.
Yaani lengo langu mimi ninachotaka litimie. Shida si pesa, shida nipate hitaji la moyo wangu ninachokitaka.
Sawa.
Mtaalamu.
Haina shida kijana. Haina shida, mimi nakupa dawa kabisa. Hii dawa inafanya kazi sana. Hii dawa ina nguvu ya papo kwa papo.
Yaani haichukui muda.
Yani hamna kabisa.
Sasa hizo ndo nataka mimi yani. Kwa maana hiyo leo hii naweza nikaenda kumchukua mwanamke nikaishi naye.
Yani haina shida, lakini unatakiwa uzingatie masharti yake.
Yaani nitakuwa makini kwenye hilo. Yaani ongea kingine mtaalamu.
Hii dawa utakapomuona huyo mdada unayempenda, utampulizia hii dawa. Utaichota kidogo na kumpulizia.
Sawa sawa.
Ukimpulizia hii dawa, huyo demu anakuwa ashakuelewa tayari. Yani anakuwa kama umeshamsambazia kitu fulani vile.
Akatae. Yaani hata awe vipi?
Yani hata kama awe mzuri kama nani, tunajua tena wanawake wanaringaga. Kwa hiyo hii dawa itakusaidia sana yani.
Kimya.
Ukimpulizia tu.
Asante. Yaani kwa mateso niliyoyapata mtaalamu, na hisi huu ndio muda wangu wa kufurahi kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Yaani huu ni muda wa kufurahi kabisa.
Yani leo ndo mwisho wa matatizo yako kijana.
Basi nianze kuchekea hapa mtaalamu. Ruksa kucheka hapa.
Sio sana.
Hapa basi sio ruksa. Basi mtaalamu, kwa mateso niliyoyapata na imani leo ndio siku yangu ya kufurahi, ya kuenjoy.
Yani kabisa kabisa yani.
Hii leo
Na unaweza ukatoa pesa yako.
hii ndio 50,000.
Hiyo 50,000 kabisa.
Mimi 50,000 nakupa, na hata ukisema iongezeke na kuongeza.
Nitashukuru sana kijana.
Yaani mimi sina shida ya pesa, pesa kwangu sio tatizo, ila shida tu naomba nipate mwanamke ninayemtaka.
Wanawake.
Kama ulivyosema, hiyo yote atakayempulizia.
Atakubali.
Mashallah, Mwenyezi Mungu, asante kwa kunileta kwa mtaalamu kama huyu.
Atakubali. Kwanza akikuona hivyo anakuwa yani kama vile anachanganyikiwa na wewe.
Yaani kama watu wanavyoipenda pesa na mimi nitapendwa hivyo hivyo.
Yani utapendwa, yani kama vile sio hata nikwambie.
Yaani nilichelewa wapi mimi kukufuata wewe mtaalamu? Nilichelewa wapi?
Kila kitu kina muda wake kijana.
Hapo kweli nimeamini. Hapo nimeamini. Kwa hiyo 50,000 nitakupa laki.
50,000 naiomba. Utanipa laki?
Nitakupa laki. Mimi shida nifanikiwe tu.
Ai, nitashukuru sana.
Nitakupa laki mtaalamu.
Yaani ukimpulizia tu, fanye tu ashakuwa wako huyo tayari.
Okay. Sawa sawa mtaalamu.
Yaani haina shida kabisa yani. Yaani kama vitu kama hivyo. Nini wewe? Ni kitu gani kijana unafanya? Unafanya nini sasa?
Puliza.
Alafu
Si nifanikiwe?
wewe akili yako haipo. Nimekwambia utakwenda kuwapulizia wale kule. Kitu gani umekuja kufanya?
Sikiliza, mimi mwenyewe mgonjwa.
Nini? Nini? Nini?
Sio hivyo.
Wewe kijana. Ondoka.
Mtaalamu.
Tabia mbaya. Hebu ondoka. Ondoka wewe shetani. Ondoka.
Sikiliza mtaalamu, yaani dawa yako umenipa, lengo na madhumuni nifanikiwe.
Ushaniharibia. Hapana.
Inakuwaje sasa unashindwa kufanikiwa? Wewe ni mwanamke.
Kama mwanamke nimekupulizia ili nifanyeje? Nione majibu kabla sijaondoka.
Lakini nilikwambia ukawapulizia wale kule na sio mimi hapa. Kwa nini umekuja kwangu?
Mtaalamu, sijaja kukuharibia.
Umekuja kuniharibia biashara yangu sasa.
Lengo langu mimi ni kuwa na mwanamke. Sasa inaamini vipi kama dawa inafanya kazi ndani wewe mwenyewe mwanamke unanikataa?
Hapana, hapana, ondoka, ondoka, ondoka.
Ah, sio hivyo bwana mtaalamu. Mimi sikiliza mtaalamu.
Sikutaki tena kwenye kilinge changu na usije ukathubutu kurudi.
Mimi sirudi tena mtaalamu, mimi nimeshakuona wewe ni mtapeli mwizi.
Ondoka kijana, ondoka. Ah.
Maisha ya ujanja ujanja yameshapita na wakati. Maisha hayo hayapo sasa hivi. Mnaishije bwana nini? Fanyeni kazi bwana, acheni nayo maisha. Ah, mtakuja kuishia pabaya mwisho wa siku. Kaa kiwiziwizi tu.
Na Mungu leo nimepatikana.